Usiniache kwa
Mheshimiwa Shehe wetu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Shehe wetu wa Mwanza, mashehe wote kutoka mikoa mbalimbali, neki, viongozi wote, meza kuu, ndugu Waislamu, Wanabariadi, wassalamu alaikum. Mheshimiwa Shehe, mimi leo ni siku ya kipekee sana kwangu, lakini kwa kuanzia niseme kwamba jina langu naitwa Lupakisyo Kapange, ni mtumishi wenu kwa nafasi ya ukuu wa wilaya, lakini hapa nimesimama kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Dr. Yahaya Ismail Nawanda ambaye alitaka kuwepo hapa sana, lakini amepata udhuru wa safari. Manake sasa na kaimu mikoa, ni mkuu wa mikoa miwili sasa, Simiyu na Shinyanga anakaimu pale. Kwa hiyo majukumu yamemfanya hapa asiwepo. Kwa hiyo namwakilisha mimi. Sasa mwakilishi, kuna mambo mawili hasa ambapo nawakilisha huku akitaka kufagia fagia nyumbani kwake, manake na mimi sasa ni mkuu wa wilaya. Sasa hapa nahofia meno sija kadondoka shehe, alafu tukaanza kuulizana kwamba mtafasiri wetu ni nani? Nimejifunza kitu kikubwa sana. Mheshimiwa viongozi, kwanza nichukue nafasi hii kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sisi waja wake kuwepo hapa tukiwa wazima na mwenye afya njema. Ila pili, naomba nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kwa kuridhia mimi niweze kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa. Si rahisi sana. Amezungumza shehe hapa kwamba kama ningekuwa naenda ndivyo sivyo, Waislamu wasingekubali mimi nimwakilishe mkuu wa mkoa hapa, wangekataa. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajalie. Lingine naomba sasa, naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana ndugu zetu, viongozi wetu, mashehe wetu, waumini wetu kwa namna ya ushirikiano mnaotupa katika serikali yetu ya awamu ya sita. Tunawashukuru sana. Hapa kwetu sisi Simiyu, ilipo serikali, viongozi wetu wa dini wapo. Ilipo serikali, popote tunapokwenda tunakuwa na viongozi wetu wa dini, na hasa mambo yanapokuwa yametuzidia, shehe wetu wa Mwanza, tunataka utambue kwamba kimbilio letu ni viongozi wetu wa dini. Mwaka jana tulipata tatizo la mvua, tukakimbilia kwa wazee, wakamwomba Mwenyezi Mungu, na siku ya nne mvua ikanyesha. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo leo maulidi hii ya Mtume Muhammad alaihi wasallam ni siku kubwa sana katika wilaya yetu ya Bariadi, na kimsingi tunapata baraka katika wilaya ya Bariadi na mkoa wa Simiyu. Hamtatoka bure, kwa sababu maombi haya, dua hizi zitaacha baraka na rehema na kila mahala. Mimi nimetokea Tanga, nimelelewa na taasisi zote, iwe ni TAMTA, iwe ni Sheikh Maarifa, iwe ni Zaharau, nimelelewa pale. Kwa hiyo hata nilipopata uteuzi, hata dua zilisimama na wazee wangu hawa. Kwa hiyo nilipofika hapa, sisi tumaini letu ni viongozi wetu wa dini. Kwa naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Simiyu, kwa niaba ya serikali ya wilaya, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika anaupiga mwingi, na sisi tunasema anaupiga mwingi. Sasa mtu anayetaka aseme aungane nasi kwamba anapiga mwingi, asiyetaka ni shauri yake, ni hiari yake, lakini Watanzania wote wameshukuru. La pili, naomba nichukue nafasi hii kushukuru taasisi dini ya Kiislamu kwa malezi mazuri na makuzi mazuri. Amani iliyopo katika mkoa wa Simiyu, amani iliyopo Bariadi inatokana na malezi mazuri ya viongozi wetu wa dini. Tunawashukuru sana, peke yetu tusingeweza. Lakini la tatu, naomba nichukue nafasi hii kwa moyo wa dhati kabisa kwa kuwashukuru sana viongozi wa dini. Taifa hili linastawi, linatofautiana kabisa na mataifa mengine kwa sababu sisi tu wamoja, hatugombani. Dini zote, kila mmoja anaabudu anachokidhania, lakini bila kugombana, bila kumkwaza mwingine. Na kwa kufanya hivi, nchi yetu inabarikiwa kwa sababu viongozi wa dini ambao mna msimamo kama mlivyosema, basi dua zenu Mwenyezi Mungu zinapata kibali machoni pake, taifa hili linaendelea kuwa na amani. Tunaomba muendelee kuliombea taifa hili wakati wote, lakini muhimu, tunaomba sana viongozi wa dini muendelee kumwombea sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatusemi muombee kwa sababu ni mwanamke, hapana. Tunasema muendelee kumwombea kwa sababu ameweza kuongoza, ana uwezo wa kuongoza. Tumepita katika awamu nyingi, hii sasa ni awamu ya sita. Nyinyi viongozi mnajua kutunza kumbukumbu vizuri kuliko sisi. Viongozi wote awamu ya kwanza mpaka awamu ya tano, kila anayeingia anaita waandishi wa habari, anatangaza vipaumbele vyake vya miaka 5. Lakini awamu hii ya sita, rais huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sisi tunasema anakwenda na vyote, hakuna kilichosimama. Kama angekuwa ni mvuvi tungesema ni mvuvi wa kokoro, maanake anavuta kila kitu. Hapa katika wilaya ya Bariadi mwaka jana ametujengea madarasa 117 kwa pesa za hivi nilivyokuambia, tarehe 15 juzi tumekabidhi madarasa 55, ametujengea tena. Wilaya hii Nitaitolea mfano, ina miaka 49 lakini ilikuwa na vituo vitatu tu vya afya. Mheshimiwa Rais ameingia kwa muda mfupi sana, mwaka mmoja na miezi kadhaa sasa, anatujengea vituo vipya vitatu vipya kule. Tunajenga Matongo, tunajenga Miswaki, tunajenga Mwamwale na zahanati kila kijiji. Hivi ninavyokuambia, wilaya hii ina vijiji 84, lakini toka imepata uhuru ilikuwa na vijiji 32 tu ambavyo vimefikiwa na umeme. Vijiji 52 ingekuwa ni ndoto. Ametoa shilingi bilioni 30 na milioni 200, vijiji vyote 52 vipate umeme. Shehe, ninavyokuambia tarehe 30 Disemba vijiji vyote vitakuwa vimewaka. Leo kutoka asubuhi mpaka saa hii, mpaka jioni hii tulikuwa tunapita na Chama cha Mapinduzi nikiwaelezea kwamba ilani ya uchaguzi ya 2020 mpaka 2025 katika wilaya ya Bariadi haitafika 25 kwa sababu hesabu za takwimu zinaonyesha kwamba ilani hii itakomea tarehe 30 Disemba 2024. Kwa hiyo itabidi tuwaombe waheshimiwa kwa wilaya ya Bariadi waongezee kipande ili iweze kutimia. Mama ameupiga mwingi. Barabara mwaka jana tulipata bilioni 5 milioni 800, juzi ametuongezea bilioni 6, tunakwenda kumalizia barabara. Maji sasa leo nilichokuwa napita kutambulisha kwenye chama ni bilioni 6 zimekuja za miradi ya maji, wakati ambapo mpaka tarehe 30 mwezi Juni 2023 Juni tutakuwa tumefikisha maji asilimia 82.4, kiasi ya kwamba tutakuwa tumepita ilani iliyokusudiwa bila kufika 24. Kwa hiyo tunakwenda kwa kasi kubwa sana, kwa kasi kubwa sana. Ni mama mwenye maono, Mwenyezi Mungu amembariki, na waombeni viongozi wa dini, tumuombee Mheshimiwa Rais, tumuombee Mheshimiwa Rais, ana maono mazuri. Tumuombee Mheshimiwa Rais kwa sababu ana uwezo mkubwa, amebeba taifa hili, ana maono na ana uchungu na taifa hili. Sisi wilaya ya Bariadi tuna bahati kubwa sana, tunajengewa hospitali mbili za hospitali mbili za wilaya. Tunayo hospitali yetu hapa imeweza juzi shilingi milioni 900, tumemalizia, tunajenga majengo ya kisasa, lakini kule tuletea shilingi milioni 300, jengo la dharura ametuletea shilingi milioni 800, wodi la kina mama ametuletea shilingi milioni 90, nyumba pesa za madaktari ametuletea shilingi milioni 400, x-ray. Sasa nani kama mama huyu? Nataka niwaambieni viongozi wangu, waumini wenzangu, mimi nasema waumini wenzangu kwa sababu mimi nimekuliwa, nimelelewa katika dini ya Kiislamu. Baba yangu mkubwa aliyenilea Sheikh Omar Kahimba wa Ipinga kule Kyela ni baba yangu mimi, alikuwa baba yangu mimi marehemu, ambaye ni baba mkubwa. Lakini malezi yangu yote, makuzi yangu tano walikuwa wananiambia kwamba hawajui hata dini yangu ni dini gani, kwa sababu muda wote nipo. Kwa hiyo ninachoomba, na waomba sana, maombi ya wateule walioko duniani, wacha Mungu wakiomba Mwenyezi Mungu, dua zile zinapata kibali. Kwa tumwombee Mheshimiwa Rais. Lakini lingine ambacho nataka kuzungumzia ni juu ya utulivu na amani katika taifa letu. Na waombeni nyinyi, mna macho mapana zaidi, nyinyi mna masikio mapana zaidi, kemeeni maovu yanayotendeka katika taifa hili, hasa wanasiasa, hasa wanasiasa. Wanasiasa wengine wanajaribu hata kukwamisha au kurudisha nyuma maendeleo kwa manufaa yao, si kwa manufaa ya wananchi. Tunaomba kila mmoja apimwe kwa wakati wake, kila mmoja aonywe kwa wakati wake, msinyamaze. Lakini nyinyi ndio kioo, nyinyi ndio sauti ya jamii. Tunapokuwa tunakosea, mtuonye kwa upole, mturejeshe ili tuweze kufanya kazi kwa matarajio ambayo yamekusudiwa katika taifa hili. Baba yetu hapa Anafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana baba. Kwa kweli tunakuomba Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye hasiti kusema, hasiti kuonya. Ukikosea anakuambia. Lakini bahati nzuri ana maombi ya Mwenyezi Mungu. Anapokuona umefanya kazi kubwa sana, unahitaji maombi, anakuambia mwanangu, fanya haraka, tafuta muda tukuombee dua. Kwa nini? Kwa sababu naona unakwenda utachoka haraka. Baba, nakushukuru sana. Lakini mwisho niseme kwamba sisi tunawakaribisha sana katika wilaya hii ya Bariadi, mkoa huu wa Simiyu. Bariadi ni salama, vyombo vipo, usalama upo wa kutosha, na pia kama mnataka kuja kukaa kuweka makazi Bariadi, karibuni sana. Sisi ni wakulima wa pamba, tunaongoza kwa pamba. Safari hii tumelima mahindi vizuri, lakini tuna dhahabu nyingi. Mheshimiwa hapa anafanya biashara mzuri, nafikiri atakuwa amekukaribisha. Na hapa juzi nilikuwa ndani, maana zimeibuka tu, huwa zinaibuka tu zenyewe barabarani, sasa zimeibuka zingine huku Matongo kule dhahabu njiani tu. Hii yote ni neema ya baraka ambazo mnazileta viongozi wa dini. Kwa hiyo njooni tukae, mfanye biashara, njoo ufanye biashara Bariadi, njoo uwekeze Bariadi. Tunahitaji viwanda vya pamba, tunahitaji viwanda vya nguo, tunahitaji viwanda ambavyo vinaweza kutoa ajira, lakini viwanda vya mafuta ya alizeti pia tunaweza kufanya hivi. Baada ya kusema haya, niwatakie maulidi njema, amani ipo, furaha ipo na ulinzi utakuwepo. Na kwa kweli sijajua itachukua siku ngapi hivi, ni siku ngapi? Na maulidi siku ngapi? Leo ndio tu, yaani utamu wote usiku moja tu. Meza sasa hapo ndio nilinyimwa, maana nitaka kuja. Kwa hiyo kesho haipo. Naam, Allahu Akbar. Sasa kama ni moja tu, basi na mimi niungane na maoni ya shehe kwamba basi kama mtaridhia, serikali yenu ipo itawashika mkono, basi kila tarehe 23 mwezi wa 12 kila mwaka, basi ile maulidi hapa kwetu, si ndio? Litakuwa ni jambo jema, na mimi nitafikishia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba imeamuliwa kwamba misikiti yote katika wilaya yetu ya Bariadi na serikali mtaungana pamoja kuhakikisha kwamba kila tarehe 23 mwezi wa 12 maulidi. Sasa mzee Kayogoro, ukiulizwa sema ndio, lakini mimi nakwenda kuchongeza tu. Sasa akikuuliza sema ndio, nisije kata masikio. Kwa hivyo tumekubaliana hivyo. Baada ya kusema hivi, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninashukuru kwa kunialika, lakini nimejifunza mambo mengi makubwa sana. Lakini jambo moja nililonekana kwamba sisi viongozi mkituonya tunasikia, mkituelekeza tunafuata, mkitutuma tutakwenda, mkisema leta tutaleta, kwa sababu tunajua viongozi wote katika taifa hili haijapata kutokea mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Yaani taifa hili halijawahi kuteua pagani, wote wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo sisi naheshimu, tumesikia na nitakwenda kumwambia mkuu wa mkoa yote yaliyotokea pale mpaka meno kudondoka. Nitakwenda kumwambia sasa, shikilia meno yako yasije yakadondoka. Asante sana, wassalamu alaikum.